Elezeni bwana.
Gusa unate.
Hivi unajikuta
Kari.
Hamjambo. Marhaba, kaeni. Kulikoni? Ismail, yaani unaingia darasani hivi?
Madam, Wanacheka.
Sasa hivi saa ngapi?
Anaga saa huyo mwalimu.
Umeulizwa wewe huko? Nikikukuta huko, shusha na hilo limguu lako huko. Na kwa nini unaingia bila kugonga hodi? Chooni humu.
Ni bafuni.
Piga magoti.
Nisamehe madam, nilijua ni bafuni.
Ismail, unataka kunipanda kichwani? Mnacheka nini nyinyi huko? Mnachekesha hapa mbele eti?
Waulize.
Niwatoe nje, niwaitishe mvua nje. Mnanijua vizuri, mmenisahau? Wewe na wewe nichungulie hivyo hivyo, nikikukuta huko mwone na sura yake. Sogea hapa.
Una kiboko umeshikilia?
Moja, sogea. Una matatizo?
Hapana.
Ni mzima?
Hapana.
Sio mzima. Ah, kweli sio mzima, nenda utanipasua moyo. Pitisha fuvu lako, nenda kakae huko. Sio kanipasua moyo, bado mimi mtoto mdogo.
Ila mwalimu amekudanganya hapo.
Alikuwa nini?
Huyu nimempita pale hivi kwa baba Mwaju anamwaga zege.
Baba, siku hizi unainua zege.
Mwalimu huyu jamani muongo.
Kumbe kuna baba zege huko.
Muulize madam huyu hapa.
Huyu jamani mgonjwa wa akili.
Wewe.
Unaona sasa madam wanamtetea tu, kumbe mwenyewe haumwi wala nini.
Wewe mwingine unakaa huko chini baada ya kukaa juu ya dawati. Toeni madaftari.
Madam huyu hajakusanya, atakuwa amekusanywa.
Ulimkusanyia nani?
Nilikusanya mimi.
Kwanza hata hela hana.
Michael.
Ofisini sijayaona. Monta, madaftari.
Na hawa ndo watoro sugu hawajakusanya. Leo ndo wamekuja. Ndo hawa wanaongoza kwa utoro.
Mlikusanya madaftari nyinyi?
Madam, watoro sugu ndo hawa.
Klasi, mlikusanya madaftari? Eti wewe daftari umetoa wapi?
Mwalimu hili sio la Kiswahili.
Unajua mnataka kunipanda kichwani. Msinisumbue, sawa? Mkusanye msikusanye, as long as nalipwa mshahara mwisho wa mwezi, msinichanganye, sawa? Sema ndio. Mtajua nyinyi. Leo tunasoma aina za maneno, si ndio?
Ndio.
Aina kuu za maneno zipo ngapi? Zipo 10, sawa?
Ndio.
Haya. Kuna nomino, kuna viwakilishi.
Mwalimu,
Abe.
Samahani, nilikuwa nauliza nini maana ya nomino?
Nomino ni mahali au jina la mtu. Mfano, da, jina Sabrina, Joni, hivyo yani.
Sawa.
Aya, kaa.
Samahani mwalimu.
Bila samahani.
Nilikuwa naomba kuuliza, viwakilishi ni kitendo ambacho nimetoka hapa shuleni, nimefika nyumbani nikaanza kuelezea nilofundishwa shuleni, maana mimi sijaelewa.
Binti, kipindi nafundisha ulikuwa usikilizi?
Mimi nilikuwa sijaelewa hapo, sikusikia.
Mimi sirudii.
Kwani kuna nini? Sijakwambia shoga yangu. Hizi siku ambazo ulikuwa upo.
Hebu tulia.
Mimi kwanza mdogo wangu shika begi.
Tulia.
Ndugu yangu kuna nini kwanza?
Unajua kaka mdada aka pale darasani ndo kale kalikuwa anapewa barua na Michael.
Na nani? Yule Michael tu ninayemjua mimi yule.
Ndio huyo huyo.
Ndo mtu wake.
Ndio.
Ndo ile siku nimekuta pale story mnaongea kumbe ndo huyo Michael.
Ndio.
Hivi wewe una akili, wewe unajitambua wewe? Ndio kitu ambacho kimetusimamisha hapa sisi, unatusimamisha, unatushika, unatuvuta.
Koma, koma. Wewe una akili. Haya, kilichokufanya ile siku chongoe mdomo darasani kilikuwa kinakuhusu.
Sogea huko na wewe. Umekuja kusoma, umekuja kufanya umalaya.
Asa nakwambia hivi, umalaya wako wangu.
Wa kwako.
Sasa jibu nalo.
Kwa mdogo wangu kuna nini? Nisikilizeni. Hapa hamna anayeniweza hata mmoja.
Utajua mwenyewe umalaya wangu wako. Hivi
Nielezeni bwana.
Gusa unate.
Hivi unajikuta
kari.
Kwa kipi mlicho nacho wewe?
Anamtaka, alikuwa amtaki akachongoa huo mdomo.
Dada Hilda cheni.
Wewe yani hivi.
Da Hilda, da Julia cheni.
Mike unamtaka? Unamtaka Mike? Sasa kama unamtaka mdomo nini?
Na domo yake.
Nione mdomo kama wewe.
Sasa ngoja. Nisikilizeni tena kama wewe.
Kuwa na heshima
sawa. Nishikie.
Nani kuheshimu? Nani kuheshimu wewe? Nani kuheshimu?
Huyo Michael wewe sasa wewe ulivyo mfupi.
Sana wanavyokutamani wana upumbavu Wewe
Kwani usimwache mwenyewe? Ngoja. Huyo Michael ngoja nikwambie.
Niache na mama yangu, wala kuhusu nini? Wa kwako wa kwako.
Huyo Michael mwenyewe hana shida naye, sikiza. Huyo anamtaka mwanaume. Wewe una kipi? Una kipi? Ngoja. Unajua ana mule umeshapatia darasani. Yeye ndo anamtega Michael. Una nini? Una nini? Hebu tuonyeshe una nini? Hebu rudi.
Wewe anacho nacho yeye. Anacho nacho Michael, umesikia? Eh, ndio chocho.
Vipi, mbona kelele hapo?
Ehe.
Darasani.
Una nini mbwa?
Nimeshakuja.
Sasa achana na hayo, sawa? Haya basi njoo basi.
Mimi nataka wale wapatiwe adhabu. Mimi sijapenda kabisa. Cheo ulichokuwa nacho naomba wapewe adhabu.
Sikia basi.
Mimi sina uwezo wa kuwapa adhabu yoyote maana wananidharau. Kwanza hata sasa hivi nikiongea kitu hawezi kunielewa kabisa maana yani naomba tu
Basi. Unasikia baby? Mimi ulioongea sana nitafanyia kazi. Simesema kuwapa tu kazi, kuwapa adhabu. Mimi nitawapa adhabu.
I promise, unaniahidi?
Eh, kwa ajili yako.
Kweli? Ndio maana nakupenda.
Basi nitawapa adhabu sawa?
Sawa.
Kwa ajili yako, si ndio?
I promise.
Hivi ile kazi yako, kazi tuliopewa jana ulimaliza?
Nilimaliza
Sawa. Muda ule nimeenda uani. Si alinifuata Inusi.
Alikupata? Ndio nani huyo?
Si yule mwanafunzi yule ananifatafata.
Ehe, akakwambia nini?
Alikuja bado anasema eti ananipenda.
Anakupenda? Anakupenda hapa pa shuleni?
Yaani acha ila hata sijui, lakini hata mimi pia nampenda.
Kumbe ndio unampenda.
Kama vile nampenda. Mimi hata sijui, ila naogopa kwa sababu si unajua bado tunasoma.
Sasa hapo wewe umeamua nini?
Tajaribu kwa kuwa nampenda, lakini naogopa.
Usiogope.
Haya bwana, alafu nilikuwa na zawadi yake. Tamani kumpelekea.
Mpelekee, namuona yupo amekaa kule. Mpelekee, yuko busy.
Na